Waliohudhuria katika hichi kikao hawana furaha na bashasha, kwa sababu ndani yake yasemwa maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Nabii Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Ama hakika leo umekuja kufunguliwa miongoni mwa makasiri matukufu katika ardhi. Kila mmoja wetu alipasa awe na furaha, awe na bashasha, lakini la kusikitisha, Waislamu wanyonge kabisa. Sielewi shida ni nini. Ndugu zangu, hapa tumekusanyika takriban walimu wako wengi mno, na tukizungumza waalimu ndio tunazungumza taa ya dini. Tukizungumza ulama tunazungumza ndio anayofanya ulimwengu uwe hai. Ili ulimwengu uhike ni lazima wawepo ulama, kwa sababu al-ulama warathatul anbiya. Hapa kidogo natakiwa nipumzike eneo hili. Wana wachuoni na wale talibul ilm, wale ambao sasa wanatafuta kwenda kuwa wanachuoni. Maanake huwezi kuwa mwanachuoni mpaka uwe mwanafunzi, na huwezi kuwa mwalimu bila kupitia kuwa mwanafunzi. Sasa unaposema mimi mwanachuoni katika eneo hili, kwa kadri ya ilmu aliyokupa Allah tabaraka wa taala, unatakiwa ujisacrifice, ujitoe mwanga kwa ajili ya dini. Na malipo ya wanachuoni hayapo katika ardhi. Malipo ya wanachuoni na utukufu wao utakuwa baada ya maisha haya ya miaka 60.
Sallu ala nabi. Allahumma salli.
Na kama mahala utaishi alafu mahala hapo kukawa hakuna mwalimu, kama pako mahala utaishi mahala hapo hakuna mwalimu wa dini, eneo hilo limekufa, halipo hai. Baba anakuzaa, baba anakuzaa na mama yako amekuweka tumboni miezi 9, anakuzaa ili ufe. Lakini mwalimu anapokuzaa anakuzaa ili uwe hai. Hai maisha haya ya dunia na hai maisha baada ya dunia hii. Lakini mzazi kakuzaa, atakusomesha, utakuwa na elimu ya dunia, utakuwa mkurugenzi, utakuwa waziri, mwisho mwisho. Ukishakufa alafu kwa Mwenyezi Mungu una kitu, umekufa wewe. Yaani kufa sio huku huku, sisi tunabadilisha maisha kutoka maisha yako kwenda maisha ya barzahi. Ndio maana tukaambiwa kullu nafsu zaikatu mauti, tunapita kuyaonja mauti, yani kule kuhama distance moja kwenda distance nyingine, pale kuna kitu fulani kinapata ladha kwa kule kuhama kwako, kutenganishwa ile roho yako na kiwiliwili, kama vile alivyoumbwa Adam mwanzo, liliumbwa likiwa dongo, kisha baadaye Mwenyezi Mungu akalipulizia nini?
Tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Sasa mwalimu anakufanya we mwanadamu uwe hai kwa maisha ya dunia, uwe hai kwa maisha ya barzahi, uwe hai katika maisha ya akhera. Kwa hiyo mwalimu, ujitambue kwanza, wewe ni nuru katika ardhi. Nani anaweza kukulipa kwa mwanga wako wewe, kwa muda wako, kwa wakati wako? Ndio maana mitume walikuwa hawana mishahara. Tazama maneno ya Nuhu alayhi salatu wassalam alipokuwa akiwaambia kaumu yake, nisikilizeni maneno yangu, mimi siwadai ujira kutoka kwenu. Walimu hawapasi kuzingatia sana ujira, wanapaswa kujisacrifice kwa ajili ya maisha ya baadaye. Manake alulama ndio wanairithi uchamungu, wana wachuoni ndio wanairithi nini? Uchamungu. Hebu tazama wanachuoni wa Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Abu Dharri al-Ghifari. Abu Dharri anatoka katika kijiji cha Ghifari, kijiji cha Ghifari. Na sisi hapa tuko wapi? Tuko kijijini. Tuchukue mathalani, ndo katoka kijiji hichi, hichi ndo kijiji cha Ghifari. Alipoingia katika mji wa Maka, Mtume ndo anaishi ile miaka 13. Mtume ndo anaishi ile miaka 13, akafanya mambo mangapi? Twende pamoja. Mtume kaishi Maka miaka 10 na ngapi? 13. Kafanya mambo mangapi? Mambo matatu. Mambo matatu. Hebu mmoja anisaidie. La kwanza, subhanallah, Mtume ameishi miaka 13 al-Makki, kafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, aliwajenga Waislamu walio Maka Kwa jambo la tauhidi, kumjua au kumpwekesha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajenga maswahaba zake kwa uadilifu, yani kuwa mtu mwadilifu na mkweli, kwa sababu kabla nubua Mtume aliitwa al-Asadiku al-Amin. Kwa nini aliitwa Asadiku al-Amin kabla ya utume? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na umma wake wao ni wakweli na waaminifu. Sasa Abu Dharri alipoingia katika mji wa Maka akakutana na wale maswanadidi wa Maka. Yanaeleza mwanafunzi wa kwanza wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika katika mji wa Maka akapewa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko mtu hapa anafarakanisha mtu na mkewe, mtu na baba yake, mtu na nduguye. Simsikilize huyu bwana. Waarabu wale wa Maka wakamtia maneno sana Abu Dharri kiasi kwamba wakamfanyia na karamu kubwa. Usimsikilize huyu bwana. Abu Dharri akachukua pamba akatia katika masikio yake. Akachukua nini? Pamba, huenda nitakutana naye nisimsikize. Lakini huyu kaja kufanya ibada zile kabla ya fathi Maka. Waarabu walikuwa wanatufu, walikuwa wanafanya zile ibada za hija hata mtume kabla hajapewa utume. Kwa alikuja kufanya zile ibada zao za kishirki kabla ya fathi Maka. Kwa hiyo nia yake ya kutoka katika kijiji cha Ghafari kuja pale ni kwa ajili ya kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo lazima aingie haram. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa haram pale, anangojea mtu mmoja mmoja amlinganie juu ya nini? Juu ya nini ndugu zangu? Juu ya Uislamu. Kwa hiyo mwalimu, unapokaa msikitini unatakiwa ukae kifikra, fikra yako iwe panufu. Unapotoka katika madrasa, unapotoka msikitini, unapopita njia, jitahidi kuulingania Uislamu wako kwa kila unayemkuta. Hii ndio juhudi aliyoanza nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbili kabla hajakwenda Miraji. Lakini akasikia ile Qur'ani inayosomwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo kati ya pamba Abu Dharri, lakini Qur'ani Mwenyezi Mungu alijalia ikapenya katika masikio ya Abu Dharri. Kisha Mtume alipotoa salamu akaondoka zake. Abu Dharri alimfuata taratibu nyuma mpaka akajua nyumba anayekaa. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Mtume hapa kumlingania, Mtume hapa amefanya ulingano kwa Qur'ani aliyoisoma wakati anafanyaje? Wakati anafanyaje? Ili wewe uijue Qur'ani, utaijuaje bila mwalimu? Kama ni daraja tu ya aliyosoma Qur'ani imemsababisha Abu Dharri anakwenda kusilimu kwa Qur'ani tu kusomwa. Seuze wewe uliosoma Qur'ani kisha ukaifundisha Qur'ani, ujira wako ukoje mbele ya Allah tabaraka wa taala? Abu Dharri alipoiona nyumba aliyoishi Mtume kisha akarejea, baadaye akenda kwa siri, akenda akagonga. Alipogonga Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua, wakati anaishi na mama yetu Bi Khadija. Alipomwona yule bwana akaingia ndani baada ya salamu, na hivyo akajitambulisha. Mtume akajitambulisha na Abu Dharri akajitambulisha, anatoka kijiji cha Ghifari. Na kijiji cha Ghifari ulikuwa ukisikia misafara ikitekwa, hawa mabwana katika kijiji chao huwezi kupita, yani wahuni waliopitiliza walikuwa katika kijiji hichi. Mtume akashangaa mtu anayetoka katika kabila la Ghifari. Alafu kisha alipofika pale akamwambia, mimi sitaki maneno mengi ya Rasulullah, mimi natamka shahada. Abu Dharri akatamka shahada bila kulinganiwa, alilinganiwa na Qur'ani aliyoisoma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposilimu Abu Dharri, Mtume alishangaa, akamtazama Abu Dharri na katika koo anayetoka hakuamini ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia, fanya siri kusilimu kwako huku, fanya nini? Siri, chukua mizigo yako, rejea nyumbani kwenu mpaka pale takapokutafuta. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Lakini Abu Dharri al-Ghifari hakukubali, akenda katika Alkaba akapanda juu akatamka kalma ya shahada. Si kwamba kahalifu maneno ya Mtume Muhammad, isipokuwa akataka kuwaidhirishia wale masanadidi kwamba mimi yule mlokuwa mkinikataza Mimi ni Msilimu.
Sallallahu
Huyu ndo alitamka shahada hadharani, Abu Dharri Al-Ghifari. Akachezea sana kipigo pale, kama unavyojua maswanadidi, wakamtengenezea mboko vizuri kabisa. Yule bwana akapigika vizuri kabisa, akatokea ami yake Nabii Muhammad, Mzee Abbas, baba yake na Abdullah ibn Abbas, bingwa wa tafsiri ya Qur'an. Mzee Abbas alipotoka akakuta yule bwana anapigwa kwa sababu ya shahada, lakini huyu mzee Abbas anamjua yule Abu Dharri anatoka katika kijiji cha Ghifari. Akawaambia wale Makuraishi, nyinyi mnampiga huyu, mnamjua huyu, mnajua nyinyi anakotoka hivi. Watu wa Ghifari wakija kisikia nyinyi mmemuua huyu, mnaweza nyinyi vita na watu wa Ghifari? Mtapita wapi nyinyi Makuraishi? Wale mabwana wakamwacha yule bwana akajikongoja. Yule mzee Abbas akamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambia mfuasi wako mmoja akapigwa sana, yuko Al-Kaaba pale. Kwenda kumkuta, anamkuta Abu Dharri. Akaambia Abu Dharri, nilikwambia umeshasilimu, nenda nyumbani kwenu kalinganie kwenu. Abu Dharri akamwambia, nimekuelewa ya Rasulullah, na wala sikuharifu nini, nilitaka niwatambulishe hawa Makuraishi kwamba mimi nimefanyaje, mimi nimesilimu. Abu Dharri siku ile na kile kipigo akalala. Siku ya pili yake akaamka, akenda katika vilima viwili, vilima vya Safwa na nini na Marwa. Huko akamkuta mama mmoja anafanya zile safari, na huko akamkuta mama mmoja anafanya zile safari, lakini za kishirikina. Huku kuna sanamu na huku kuna sanamu. Abu Dharri hakukubali, akawafata wale wanawake akawalingania nini Uislamu. Wale wanawake wakapiga, wanaita nini, wakapiga rwange wale wanawake juu ya ulinganio ule. Abu Dharri kikashuka kikosi akapigwa tena sana. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Leo Uislamu wallahi umeupata hata ukupigwa kofi. Leo Uislamu umekuijia wewe wallahi ukusukumwa na mtu. Uislamu unao leo, unaishi nao utakavyo.
Allahu
Uislamu wako leo unaishi nao utakavyo. Huenda kwa sababu umezaliwa katika Uislamu, baba na mama walikuwa Waislamu, ina maana ungezaliwa baba angekuwa Nasara na wewe ungekuwa nini? Lakini tazama, huyo ametoka kwenye ushirikina kuja katika haki, akujali kupigwa kwake kwa sababu ya midhali yuko katika nini? Yuko katika haki. Kisha akarejea akakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Abu Dharr akamwambia Rasulullah, mimi sasa nakwenda kwetu. Hivi unajua alipofika kwao Abu Dharr alifanya nini? Alipofika nyumbani kwao Abu Dharr alifanya nini? Wa kwanza kumpokea Abu Dharr ni mkewe. Akaambia, kuanzia leo mimi wewe si mke wangu, kwa sababu mimi ni Muislamu, wewe mshirikina. Mwanamke akaambia, mimi leo umeamua kuwa Muislamu na mimi nimekuwa Muislamu. Swali ala nabi. Umeiona kazi anayefanya Abu Dharr, hakuna sijui nikae wiki majeraha yapone. Wewe leo umepewa Uislamu, unatakiwa ulinganie, basi chenga zinakuwa nyingi. Tazama watu walivyostakimu, tazama watu walivyosimama katika juhudi ya dini. Watu hawakujali miili yao, hawakujali fedha zao, hawakujali wakati wao. Wao walijojali ni kalma ya la
ilaha illa
isimame katika ulimwengu, na nia ya kalma hii ni kusimamisha dola.
Allah.
Nia ya kalma hii kwamba sasa watu waishi katika taratibu ya kitabu na nini. Mimi nikuulize wewe, hukumu za Mwenyezi Mungu hazitekelezeki katika ardhi, zinatekelezwa wapi? Wewe kama mwanachuoni, zimejaa hukumu kibao katika Qur'ani, hazitekelezwi. Zitatekelezwa wapi bila wewe Muislamu kuisimamisha nini? Kuisimamisha dola. Ndio maana Mtume alikaa Maka kwa miaka 13 akafanya mambo matatu. Tanga mimi nimefika na nimetembea yale majengo yote yale na nikapewa historia ya Sheikh Muhammad Ayubu. Ni mwanachuoni, alikuwa akilala kwenye nyumba ya mbavu ya mbwa, wanafunzi wake wanalala ghorofani. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Sisi leo na dini tuko wapi mashehe?
Shekhe, tusiwe kama mwanachuoni yule kibani Israila Barhumu ibn Baura au Balhamu, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia kamathalu kalbu, mfano wake ni kama mbwa. Alikuwa zama za Nabii Musa alayhi nabina salatu wassalam, alikuwa akiomba dua hairudi. Huyu bwana alikuwa akiomba dua, mcha Mungu anatisha. Wakati huo Bani Israeli wale wametolewa kule Misri, wanataka kuja kuikomboa Palestini. Wale maswanadidi wa Palestini wakamfata yule ulama, akamwambia bwana, tuombee dua, mzuie Musa. Leo wanategemea wanafunzi, maana unapotaka mwanafunzi akuletee ada mwisho wa mwezi ni kumtegemea nani? Tuseme kwa pamoja, kumtegemea nani?
Wanafunzi.
Ina maana asipokuja na 2000 unaambia rudi nyumbani.
Naam.
Ina maana umemzuia vitu hivi. Kwanza umemzuia kusoma, alafu yule unamueleza habari ya hela inamuhusu. Umemfanyia dhulma ngapi? Dhulma mbili. Lakini Sungu wale waliokuwa wakisafiri kwenda katika likizo alikuwa akiwapa yeye nauli. Mnafahamu nyinyi walimu wa Kondoa mmo humu. Sheikh Ramia wa Bagamoyo, wacha tukusaidia wanafunzi wake, watu baki walikuwa wakienda kushikulia shida, akitoa shilingi 100,000 airudi, atagawa mpaka kwa aliye asiyemfanyaje. Jamani, ni walimu hawa sio walimu? Vipi sisi tunategemea watu? Ni kosa kubwa mwalimu kumtoza ada mwanafunzi. Hapa tunafeli sana. Wallahi, maisha yetu hayawezi kutengamaa kwa kuiuza Qur'ani shilingi 2000. Hiyo ni sawasawa unaiuza Qur'ani shilingi hivi. Kwa nini usimwache yule mwenyewe mwenye Qur'ani unaifundisha ilmu yake akufanyaje? Sema kwa pamoja, akufanyaje? Akulipe yeye. Hebu Mwenyezi Mungu yeye atazame maisha yako, mimi naangalia kitabu chako. Tazama alikopita marehemu Ramadhani Sungu, tazama walikopita kina Muhammad Ayubu, tazama kina walikopita kina Muhammad Ramia na wengine na wengine na wengine. Muda utoshi mashekhe, naweza nikataja mashehe 100 katika hii nchi waliokuwa kiishi katika life nzuri tu kwa ilmu. Kwani Sungu alikuwepo Dodoma City, alikuwa Masange kule. Umeyaona aliyoyaacha Masange? Hebu na sisi tuache urithi. Wala nyinyi mnakosea pattern walimu. Sikuna pattern sio naita kwenye simu eh? Naona hiyo pattern ulioweka umekosea. Na itakuwa sio pattern yako, na kama sio pattern yako utakuwa Muislamu wako na mashaka. We Muislamu unakoseaje pattern ya Mwenyezi Mungu? Yuko bwana mmoja, nikimalizia kisa hichi, maana muda si rafiki, afu sikupewa muda. Yuko bwana mmoja alikuwa Al-Ghani, tajiri katika zama zetu hizi hizi. Huyu bwana amevaa kilemba huyu, na tunamuona yule yule, tunawahitaji hao,
Naam. Tablighi.
tunawaita tablighi. Alafu sisi Waislamu tunawatusi sana wajinga, hawajasoma, lakini wallahi hawana elimu, wanafanya kazi kubwa. Hawa ni kama migambo au askari, alafu wewe ndo RPC huko pale, ndo kituoni Central pale, chukua ule msikiti ndo Central, alafu yule ndo mgambo. Sasa anapita mitaani huko anakamata kibaka na kuletea pale. Tuko pamoja? Hawa jamaa ndo kazi yao, wanapita mitaani nyumba kwa nyumba, wanakamata vibaka wanawaleta hapo msikitini. Sasa wakishafika msikitini, wewe si ndo RPC, wewe watengeneze sasa wale wao waumini, ndivyo sivyo? Hivi kuna haja ya kushirikiana naye au? Sasa mbona tunawatupia sana mawe? Mwenyezi Mungu atuhifadhi kidogo.
Amin.
Yule bwana akatembelewa Al-Ghani Mkwasi, kimtazama kwa nje ana majumba, akaunti zinasoma vizuri benki, lakini maisha yake hayana sakina, hayana nini? Utulivu. Yule bwana akachukua kamba, yuko chumbani kwake, mke kamkimbia, magomvi yaishi ndani, akaitupa kamba juu ya kinchi. Anataka kujifanyaje? Anataka kujifanyaje? Na hichi kitu Muislamu ni haramu, wala hawezi kuhisi Muislamu kitu hicho. Tuko pamoja? Lakini bwana alifikia daraja hiyo. Kidogo wa mabwana wakapita kwenye nyumba yake wakagonga wa matablighi. Ganganga nane, kwa sababu na sisi watu wa dawa. Yule bwana akatoka jitundika, ile kamba ya kwanza imekatika, sasa anatafuta waya wa umeme, maana ndo heavy duty. Nia yake ya kujiua bado iko. Kwa sababu gani? Ana kila kitu.
Ukimuona kwa nje ana kila kitu, jumba lina fensi. Tuko pamoja? Lakini wewe mwalimu, nyumba yako ikipigwa hodi, chumba hichi hapa, au sio? Maana umeweka partition ya shuka huku sebleni, huku chumbani, ndivyo sivyo? Kama maisha ya Nabii Musa alayhi nabina salatu assalamu, akiwa nje anamuona wa ndani na wa ndani anamuona, ndio maisha ya mitume alayhi salatu wassalam. Lakini ndio ametajwa katika Qur'ani mara nyingi kuliko mtume mwingine yoyote. Nani? Nabii Musa. Wale mabwana walipogonga, yule bwana akatoka akamwambia, vipi bwana? Akamwambia tuna jeula hapa msikitini kidogo, mazungumzo ya dini yako pale, faida kubwa itapatikana. Yule bwana akasema tangulieni nakuja inshallah. Akamwambia bwana, sisi hatuondoki mpaka tuondoke na wewe. Yule bwana akasema mimi na kazi hapa sijakoga. Na akasema wewe fanya mambo yako taratibu, sisi tuko nje hapa, tutakusubiri. Tuko pamoja? Wale mabwana wakakaa nje, yule bwana akaingia kauangalia ule waya, akairisha jambo la kufanyaje? Jamani, akairisha jambo la kufanyaje? La kujinyonga. Wale mabwana wakatoka naye yule mpaka msikitini. Sasa wakifika msikitini na mazungumzo yao wale watu wa tablighi, basi wakafanya naye mazungumzo yule bwana, wakamuona analia sana. Basi akauliza, kufatana na nyinyi, yani kuongozana na nyinyi kuna gharama kiasi gani? Akaambia hili ni gharama yako ya kula. Basi yule bwana akatoka siku 40. Sasa alipofika kule kundini ndo akawa anayasema ya maneno, mimi nilitaka kujiua. Alipofika kule imani ikampa nini? Ikampa utulivu. Sisi tuombe utulivu, Sheikh Mali itakuja tu. Kwa haya machache inshallah. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la khairi kwa kunisikiliza, na kama nimepatia kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, na kama kuna sehemu nimeteleza, basi ndio ukamilifu wangu, kwa sababu alkamalu lillah, khairul kalami ma kalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Juma, salamu alaikum.
Tadi fanya mchezo. Unajua shida iko wapi? Unaweza ukasilimuliwa, acha kusilimisha, wewe wakakusilimua. Nyinyi ndo nuru ya ulimwengu, wallahi thumma wallahi, nyinyi ndo nuru ya nini? Mtu asikudanganye, usione anapita maprado ukayataka wewe, usione kuna majumba ukayataka wewe. Shekhe, hayo yangekuwa yanapendeza, yangekuwa kwa Nabii Muhammad. Alishuka Jibrili na malaika na stadili na mambo ya majabali haya, akamwambia Muhammad, ni ugeuze mlima Uhudi uwe dhahabu, uwe unaokota bonge moja moja unauza. Akamwambia mimi hapana, napenda yaumu, napenda mimi siku nina njaa na siku nimefanyaje, nimekula. Tuko pamoja? Kwa mtume kuna wakati siku moja alikuwa anashinda na njaa, siku nyingine anafanyaje? Imani yake ilikuwa ina rotate, lakini angetaka ule mlima Uhud ungegeuka nini? Lakini wako mitume walipewa ufalme kina Suleimani ibn Daudi. Mwenyezi Mungu alivyokutanisha vitu vitatu kwao, lakini hawakupituka nini? Wewe leo ukipewa fedha utatupa kanzu hiyo, ikudondokee milioni 200, wallahi utatupa kanzu, tutakukuta hapo. Hapa ni wapi hapa? Hapo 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 mjini hapo Sumbawanga hapo, umepiga modo ya hatari tena mning'inizo. Tukikuuliza wewe si shekhe, unasema wakati ule. Na hiyo utakuwa umenusurika, la sivyo utakuta kwenye viti virefu na Qur'ani yako utasoma Suratul Fatiha ba.
Subhanallah.
Mungu alipokuweka akakukadiria hapo ni pazuri, dema dema nako uende peponi. Haya maisha ya miaka 60 tu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi hapo kuna mtu wewe ushaikuona milioni 500 ya 10,000 10,000, acha 5,000 5,000 ndio utapata kichaa. Ya 10,000 10,000 ushawahi kuona zimepangwa hivi milioni 500, alafu uambiwe za kwako, maana yake hizi 200,000 tu zinatupeleka mbio, utaka wake wanne.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ni raha si raha? Unajua mlikuwa mmekaa kidogo, mimi mkao ule sikufurahia. Mimi napenda hivi, au sio? Hapa mna uhakika masufuria kule hapo, maana yake bwana, sisi Waislamu kwa toamu bwana, sio mchezo.
Jalla wa ala.
Pilau iko kule mashallah. Saidi Al-Absi anafanya kama Nabii Suleimani.
Wa awlama wa at'ama.
Kazi ya mzee Saidi anafanya kama kazi ya Nabii Suleimani alayhi nabii na salatu wassalam.
Allahumma salli wa
Muislamu ndio una furaha dunia kwako, akhera kwako. Kinachokununisha nini wewe? Si hivi vipagale tu, hata ukiwa na nyumba wewe tufanye, unaye self contained mule ndani unalala nchi ngapi? Naam.
Kimoja.
Futi moja tu ndo unakolala wewe kwenye hicho kitanda cha 6 kwa 6 shekhe. Si unauona ule mwanandani? Ndio kitandani unalala nao ule. Oshe kumuona mtu kalala kaa yuko msalabani hivi. Sisi Waislamu tuna milalo mitatu, au sivyo?
Naam.
Ubavu wa kulia ukichoka unalala chali, si ndivyo? We mwanaume, mwanamke ana milalo miwili, ubavu wa kulia akichoka analala kifudifudi. Tuko pamoja?
Naam.
Hii ndio milalo ya Muislamu. Sasa kifudifudi chukua ni ile ile tu, ni itakuwa futi 2 na una kitanda cha futi 9. Leo kuna mavitanda ya futi 9. Sasa umekuwa uwanja mpira huo shehe. Muislamu hata kulala kwake anafanya mazoezi ya kulala katika mwanandani. Hilo jumba unalolitaka huwezi kuenea kwenye masofa yote ya sebuleni mpaka waje wageni, ni fahari tu ya dunia.
Sahihi. Sahihi.
Adunia mataa. Tena alghururi yenye kudanganya, uwe na masofa sijui, manake walimu wanataka siku hizi na flat TV ya nchi 58. Shekhe, utakaa hapo sitting room saa 5 utakwenda mwenyewe kulala, kwa sababu usingizi ni kiumbe la sivyo utakupiga chini. Sasa tengeneza screen flat kaburini, kwa sababu kule ndio utakaa muda mrefu. Mimi niulize, toka amefariki Nabii Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
mpaka leo amekaa kaburini muda gani? Leo ni mwaka 1446 Hijiria. Toa miaka 13. Toa miaka 13. Mbaki mingapi? Kabla ya kalenda, toa miaka 13 alioishi Maka. Fanyeni hesabu vizuri. 1300, umenielewa? Yuko wapi? Alafu duniani kaishi miaka mingapi? 60 ngapi? Abubakar 60 ngapi? 63. Tuko pamoja? Haya, wewe utaishi 60 ngapi? Saa hizi ndo na miaka 40 unatafuta nyumba hata msingi huna. Hivyo utakuja kukaa hiyo nyumba hivi kidogo zimo. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
anasema al-aqil, al-aqil, yani mtu kuambiwa na akili, yaridha rabbahu kabla an yalqa, ni yule anayemridhisha Mola wake kabla ya kufanyaje, ya kukutana naye.
Dunia shekhe.
Hivi kweli nyinyi mnajenga kaburi, mnajenga dunia?
Dunia.
Kama mnajenga kaburi, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri, na kama zilikuwepo fikra za dunia ziondoke. Mungu akitaka kukupa dunia ni sekunde, mwalimu. Amini usiamini, ziko adhkari wewe ukidumu nazo, hayo unayeyataka Mungu atakupa.